Huyu mchizi anaitwa Madaf, ametokea kumpenda kweli kweli binti wa kitajiri. Unajua ni nini kilitokea? Fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kabla tujaendelea, nipende kukukumbusha kama shabiki yangu namba moja, like, comment, share pamoja na subscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma. Ukibofya alama kengele utatisha zaidi mwanangu. Tunaanza tukutana na huyu mchizi anaitwa Madaf, amekuja kujiunga na hiki chuo. Sasa hapa anafanyiwa interview. Huyu kiongozi akamwambia kwamba sheria ya chuo chetu lazima ujue lugha ya Kiingereza. Madaf akamwambia kwamba hamna shida kiongozi, ninaifahamu vizuri hiyo lugha. Huyu kiongozi akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu kijana, tunakufanyia interview kwa lugha ya Kiingereza na endapo ukishindwa ndio utakuwa umekosa nafasi kwenye chuo chetu. Madaf akaonyesha kujiamini kweli kweli, yani. Kweli bana, interview ikafanyika pale na Madaf akafanya vizuri sana. Hivyo akaruhusiwa kujiunga na hiki chuo. Sasa mchizi ikabidi kumpigia simu mama yake na kumpa hii taarifa njema sana na kumwambia kwamba ameruhusiwa kujiunga na hiki chuo. Akiwa anazungumza na mama yake hapa, kuna washikaji wakawa wanapita hapa na nini wakawa wanampush. Mchizi alipotazama upande wa pili huku akafanikiwa kumuona mtoto mzuri sana. Hakika mwamba alivutiwa naye kweli kweli yani. Sasa huyu binti alikuwa anacheza mchezo wa netball. Sasa hao wenzake walikuwa wampi pasi na nini pale, akachukia kweli kweli yani, ikabidi kutoka nje kwa hasira. Sasa mwamba akaona ndio chance nzuri kwake, ikabidi kumtia moyo pale na kumwambia kwamba usichoke, pambana, hakika wewe ni mchezaji mzuri. Binti akamsikiliza pale, akaona sio kesi, akarudisha pale vitu vyake, akaingia tena uwanjani kuendelea kucheza. Na kwa nafasi hii alivyorudi uwanjani alifanya vizuri kweli kweli yani, na kila mpira aliokuwa akiupata alikuwa anatia kambani tu. Basi baada ya mchezo bidada ikabidi kumfuata mshikaji na kumshukuru kwa kumtia moyo. Mwamba akafurahi kweli kweli yani, na hapa hawa wawili ndo wakafahamiana zaidi. Bidada anaitwa Ria. Basi kadri siku zinavyozidi kwenda, Madaf akawa anamfuatilia Ria kwa ukaribu sana, ila mchizi Mtimburo akawa anaogopa kumwongelesha binti na akawa anaamini kabisa ipo siku atapata nafasi nzuri zaidi ya kukaa na huyu binti na kumweleza ukweli wa moyo wake, maana kiukweli Madaf ametokea kumwelewa kweli kweli Ria. Basi Madaf akaona nafasi nzuri ya kumpata Ria ni mazoezini, na kweli bana, katika mazoezi wakajikuta wamekuwa karibu sana na wakatengeneza ushikaji. Lakini marafiki zake wakawa wanashangaa kweli kweli yani, mchizi ameweza vipi kuwa karibu na huyu demu? Mida fulani hivi ya night night ikabidi wamshauri pale na kumwambia kwamba kama unataka huyu demu awe karibu yako sana, inamaanisha awe bebi wako, jaribu kutafuta namna fulani hivi ya kumfanya awe karibu yako zaidi, afu mueleze ukweli. Mchizi hakufeli bana. Siku iliyofuata akiwa mazoezini, mchizi ikabidi kumwambia binti kwamba nilikuwa natamani tupate siku fulani hivi nzuri tukacheki movie kwa pamoja. Bidada alikuwa kama anakataa kataa fulani hivi, lakini mwisho wa siku akajikuta amemkubalia tu mshikaji. Mshikaji akafanikiwa kwa hilo. Sasa Lia ni mtoto wa pekee katika familia ya kitajiri, lakini anaikosa furaha ya familia yake, maana kila wakati baba yake pamoja na mama yake wamekuwa ni watu wa kugombana tu. Hii kitu inamnyima furaha kweli kweli Lia. Sasa leo Madaf pamoja na Lia wakawa wamekuja kutazama movie, lakini Madaf ni timbulo kweli kweli yani, anatamani kumwambia Lia ila anasita, anajikuta anatetemeka tu pale, mwisho anamwaga mapopcorn na nini pale, bidada anafurahi tu. Siku iliyofuata walikuwa wameketi kwenye jengo refu sana. Lia akamwambia Madaf kwamba yeye anapenda kuimba sana yani, na siku moja anatamani kuwa mwimbaji mkubwa sana katika jiji la New York. Mchizi akafurahi kusikia hivyo. Sasa Madaf kulingana anampenda kweli kweli Lia, ikabidi kuanza kuzipambania ndoto za binti. Binti leo kaletwa sehemu fulani hivi, akajikuta anaimba kwa furaha sana, na Madaf akawa anamtazama kwa jicho fulani hivi la mahaba. Sasa bidada akajikuta anakuwa na ukaribu sana na Madaf kiasi ambacho akaanza kuwa anatoroka nyumbani kwao usiku, anaenda na Madaf sehemu fulani hivi wana enjoy. Leo mchizi akiwa anamrejesha binti nyumbani, bidada akaamua kumtunuku mchizi, akampiga bonge moja adenda. Madaf hakuamini bana, maana siku zote amekuwa ni mtu wa kutamani kumwambia binti anampenda, ila anashindwa, maana ni timbulo, domo zito na nini pale. Lakini binti leo kaamua kumtunuku tu mchizi. Mwamba aliganda kweli kweli yani. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, binti akawa amemwalika mchizi nyumbani kwao, leo kuna party. Basi mwamba akaaminia pale vya chini ya sanduku. After hapo nini, kipindi anasepa, marafiki zake akamwambia, oa, hebu vaa na ili koti mwanangu, tatisha kinoma zaidi. Basi mwamba akafai kweli kweli, akatimba kwenye party. Alipofika hapa, binti akampokea, kisha akamleta huku ndani na kumtambulisha kwa baba yake kama rafiki yake tu. Hii kitu ilimuuma kweli kweli mshikaji. Wakiwa hapa, kuna huyu mwamba mwingine akaingia hapa. Huyu mchizi anaitwa Rohan. Sasa huyu Rohan bana anampenda kweli kweli huyu bidada, na familia zao zote ni matajiri na wanahitaji kuunganisha hizi familia kupitia hawa watoto. Mchizi akamvisha pale kidani cha dhahabu huyu binti. Mwamba aliganda kweli kweli yani. Hakika ilimuumiza sana. Sasa baada ya shughuli kuisha, mwamba akaonana na binti hapa na kumwambia kwamba wewe umenitambulisha kama rafiki, ingali unajua kabisa nakupenda.
Binti akamwambia kwamba kiukweli kwenye moyo wangu sijafikiria kukupa nafasi, hivyo acha tu tuwe marafiki. Chizi kitu ilimuumiza kweli kweli yani. Alivyorudi huku chuoni, marafiki zake ikabidi kumuuliza, vipi umefanikiwa? Mwamba ikabidi kuwadanganya tu na kuambia kwamba nimefanikiwa, amenitambulisha ila kama mpenzi wake nusu. Sasa rafiki yake mmoja akafikiria, mpenzi nusu? Ikabidi kumuuliza pale, mchizi akawaelezea kila kilichotokea. Mshikaji akamvuta pembeni na kumwambia, sikiza nikwambie kitu rafiki yangu, achana kabisa na huyo binti, sijui unanielewa? Maana huyo aliyomvisha cheni ana pesa kama zote, hivyo huwezi kabisa kumnyang'anya huyo mwanamke, hivyo ni bora utafute wazi yako. Mwamba akamwambia kwamba mimi siwezi kabisa nikamwacha, maana ni mwanamke anayempenda. Sasa yule rafiki yake mwingine akamwambia kwamba kama ni kweli unampenda huyo binti, mlete geto, tuamini kama ni kweli naye pia anakupenda. Chizi akasema hamna shida, hilo tu nitalifanya. Leo akiwa mazoezi, mara ghafla bidada akadai kwamba anajisikia vibaya kweli kweli yani, hivyo anahitaji kwenda nyumbani akapumzike ili baadaye awahi kipindi. Chizi akamwambia kwamba haina haja ya wewe kurudi nyumbani kupumzika, twende ukapumzike kwenye geto langu. Binti ikabidi kukubali. Chizi akamchukua mtoto mzuri ndo huyu hapa, akamuingiza geto. Kipindi anamuingiza, washikaji zake walikuwa wamebana pembeni hapa, hivyo mwamba akawatazama pale ili kudhihirisha kwamba kile mlichokitaka nimekifanya. Sasa wakiwa huku ndani, binti akawa amelala hapa, mwamba akajisogeza karibu pale, akataka show. Sasa binti alivyoona mwamba miemko imemzidi sana, ikabidi kumkataa pale na kutaka kutoka humo ndani. Mwamba akafosi na kulazimisha binti ampatie tunda nini pale ili ajirie, lakini bidada alipambana kweli kweli mpaka akatoka. Sasa ile ametoka tu humo ndani, akakutana wanachuo kibao wanamshangilia pale na kumsifu mchizi amekula tunda la huyu binti. Hii kitu ilimuumiza kweli kweli mshikaji. Lakini kwa Lia ilikuwa ni aibu kubwa sana. Mtoto wa kike alikuwa anatembea kwa kujikaza tu, maana chuo kizima kilikuwa kikishangilia na kupiga kelele kwamba mtoto wa tajiri kaliwa na mtoto wa maskini. Hii kitu ilimuumiza kweli kweli Lia, na kuanzia hapa alimchukia kweli kweli mshikaji, na urafiki wao kaishia hapo. Lakini mchizi hakutaka kukubali, alipambana kweli kweli kuhakikisha anaweka mambo sawa, lakini binti hakutaka kabisa tena ukaribu na huyu mwamba. Mwamba alipambana kweli kweli yani, lakini kila alipokuwa akimfuata huyu binti, binti alikuwa ni mtu wa kumkataa tu. Leo mchizi akiwa zake darasani ana furaha, yani ana raha kabisa yani. Mara ghafla meseji ikaingia kwenye simu yake, kutazama ni Lia. Amemtumia meseji na kumwambia kwamba nakuomba uje haraka iwezekanavyo kwenye ile gorofa refu tunalokutaniaga. Mwamba akawahi fasta akiamini Lia anakwenda kumsamehe. Alipofika hapa, Lia akampatia hii bahasha na kumwambia kwamba hii ni kadi ya mwaliko, naenda kuacha chuo na pia ninaenda kuolewa. Hii kitu ilimuumiza kweli kweli mshikaji, maana binti alikuwa anamsia asikose kwenye harusi yake. Unajua inauma kiasi gani? Hakika inauma kweli kweli yani. Kweli bana, baada ya wiki kadhaa kupita, bidada aliolewa na yule mshikaji, maisha mengine akaendelea. Mwamba hii kitu ilimuumiza kweli kweli yani. Hakuwa na namna, ilibidi tu kuendelea kupambana na masomo. Baada ya miaka miwili kupita, mchizi alimaliza chuo, ikabidi kumwaga rafiki yake, ndo huyo akarudi mkwao. Alipofika huko kijijini, mama yake alimpokea kwa furaha kweli kweli yani, maana mama yake pia alikuwa ni mwalimu wa primary. Sasa leo Madaf akiwa amemtembelea mama yake hapa shuleni, mchizi alikuwa na mawazo kweli kweli yani, mpaka bi mkubwa akamshtukia, ikabidi kumuuliza. Mshikaji akamwambia kwamba hapana mama, kinachonisumbua kwenye akili yangu nimemaliza chuo, hivyo nawaza ni namna gani ya kupata kazi. Bi mkubwa akamwambia usijali, utapata kazi tu mwanangu. Baada ya siku kadhaa kupita, kuna shirika moja lilikuwa linatafuta kijiji kwa ajili ya kukisapoti kielimu. Sasa Madaf kabidi kuchaguliwa kama mwakilishi wa kijiji, akawakilisha kwenye hili swala. Ndio huyu hapa akawa amekuja kwenye interview. Huyu binti akamwambia kwamba hiyo siku itakulazimu utumie lugha ya Kiingereza, hivyo kila kitu kitakachoendelea utakizungumza kwa lugha ya Kiingereza. Sasa mchizi wetu na lugha ya Kiingereza ni paka na panya, yani hapendi kweli kweli yani. Kipindi anatoka humo ndani alikuwa amechafukwa kinoma zaidi baada ya kuambiwa kwamba hiyo siku itatumika ni lugha ya Kiingereza tu na inatakiwa azungumze Kiingereza. Sasa akiwa hapa, mara ghafla anatazama upande wa pili hivi, haamini macho yake, anamuona Lian. Basi ikabidi watafute mgahawa, wakaketi, stori zikaendelea. Dada akamwambia kwamba kiukweli mimi kwa sasa hivi nipo free kabisa, jimbo lipo wazi, nishaachana na Rowan na ninafanya kazi kwenye kampuni za baba yangu, na ndo tumeingia ubia na hao jamaa ambao wanataka kuwasupport kielimu katika kijiji chenu. Mshikaji akafurahi kusikia hivyo, maana akaamini kabisa hii ndio chance nzuri sasa ya yeye kuwa karibu na bidada. Baada ya hapo mchizi kabidi kumwomba binti amsaidie tu walau kumfundisha Kiingereza, maana ni lugha inayomchanganya kweli kweli yani. Bidada akakubali, hivyo akafurahi kweli kweli siku. Baada ya siku kadhaa kupita, bidada akaanza kumfundisha mchizi sasa ajue namna gani ya kuzungumza lugha ya Kiingereza kwa urahisi zaidi. Mida jioni jioni, mchizi akamleta bidada nyumbani kwao.
Mama alivyomcheki akajua kabisa huyu ndio yule binti ambaye alifanya vimbwanga mpaka akamuumiza kijana wake. Ila bi mkubwa hakuwa na noma, akakaushia tu ili swala. Baada ya kupata pale msosi na nini, wakawa wametoka pembeni hapa. Lian akamwambia mchizi kwamba sikiza nikwambie kitu. Kiukweli mimi sikukubali kabisa kuolewa na Rowan, ila ni familia tu inalazimisha. Ila ndio hivyo tena, sitaki kabisa kukumbuka mambo yaliyopita. Mshikaji akamuelewa binti, maana yeye mwenyewe anampenda kweli kweli yani. Sasa leo Lian akiwa na sepa zake kurudi mjini, bi mkubwa ikabidi kumfuata na kumwambia kwamba najua kabisa mwanangu anakupenda kweli kweli yani, na kuomba umwache endelee na maisha yake. Sitaki tena umuumize mwanangu. Sijui unanielewa, kaa naye mbali. Lian akaonyesha kumuelewa bi mkubwa, japo anahisi maumivu makali kwenye moyo wake. Basi binti akawa amesepa zake. Lakini haikuishia hapo. Kila siku akawa anaendelea kuwasiliana kama kawaida, japo binti anajitahidi kuchati na mchizi kawaida sana, ila mwamba anazidi kumuonyesha binti anampenda. Sasa hayawi hayawi, hatimaye amekuwa. Leo ndio ile siku ya spichi. Mchizi katupia suti moja kali kweli kweli yani, na binti naye ndio huyo hapa karejea kijijini. Lakini leo kaja kavalia vazi fulani la heshima kweli kweli yani. Mchizi alimtazama kwa jicho fulani hivi, akatamani hata leo ingekuwa harusi yao. Bas bana, ile time ilivyofika mchizi kuongea speech yake akapanda. Sasa cha ajabu zaidi, mwamba Kiingereza akipandi vizuri. Kuna baadhi ya maneno akayaongea vizuri, kuna baadhi ya maneno yakamshinda kuyasoma kabisa. Bidada akajaribu kumuelekeza pale na nini, mwamba akashindwa kabisa. Mwamba akashindwa kabisa, akaona sio kesi, akachapa lugha ya nyumbani, na maanisha Kihindi. E bana, mwamba alitoa pointi nzuri sana. Alipomaliza tu speech yake, watu walimshangilia na makofi kama yote. Basi bana, wadhamini wakakubali kukidhamini kijiji chao. E bana, hii ilikuwa ni pongezi kweli kweli kwa mchizi. Sasa mchizi alitaka kumshukuru binti, maana ndo mtu mkubwa alomsaidia. Lakini kipindi pale anataka amsalimie na nini pale wazungumze, mara ghafla wanakijiji wakamzonga. Alipopata nafasi, bidada akawa ameshasepa zake. Kuna kachalia hapa kakamletea ujumbe. Sasa mchizi aliposoma ujumbe, ni ujumbe kutoka kwa Lia. Lia anamwambia kwamba nimeamua kuondoka na kwenda mbali na wewe, sababu sihitaji tena kabisa kukuumiza, maana nina ugonjwa mbaya kweli kweli yani, na ugonjwa wa kansa ya damu. Hivyo najua na siku chache za kuishi, sihitaji tena kukuachia maumivu kwenye maisha yako. Hiki kitu kilimuumiza kweli kweli mchizi, ikabidi kukimbia kwa kasi. Akaiwahi treni akaidandia pale. Ni ana dhumuni, anataka awai town, akaonana na mtoto mzuri. Hayuko tayari kabisa kuishi naye mbali. Mwamba alivyofika town, alienda moja kwa moja hadi kule alipokuwa anaishi. Hakufanikiwa kumkuta, ikabidi aende mpaka nyumbani kwao na Lia. Lakini pia kufanikiwa kumkuta. Mama yake na Lia alikuwa analia kwa uchungu kweli kweli yani, maana yeye mwenyewe hajui ni wapi binti yake yupo. Hiki kitu kilimuumiza kweli kweli mshikaji. Sasa baada ya mwezi mmoja kupita, lile shirika lililowadhamini kijijini kwao liliamua kumwajiri Madhav. Mchizi ikabidi kusafiri kutoka kijijini na kuja huku New York. Akapokelewa na rafiki yake. E bana, mchizi alifurahi kweli kweli kuonana na mshikaji wake. Mshikaji wake akamwambia kwamba mimi nilipata kazi New York muda mrefu sana. Hivyo mwamba ikabidi kumchukua na kumleta mpaka home kwake. Huyu mwamba tayari kashaoa. Akamtambulisha pale kwa mke wake, kisha akampeleka kwenye chumba ambacho mchizi atakuwa analala. Sasa wakiwa hapa, mchizi kabidi kumuuliza kuhusiana na Lia. Hiki kitu kilimuumiza kweli kweli mshikaji. Mwamba ikabidi kuelezea kila kitu. Basi ikabidi kumpa pole pale na kumwambia kwamba asijali, kila kitu kitakaa poa. Leo mchizi pamoja na mke wake wakaamua kumchukua mshikaji na kuja kumtoa huku, kumtembeza tembeza angalau haijue mitaa ya New York. Sasa wakiwa hapa, mchizi akamuona huyu bidada anaimba, ndipo akakumbuka kwamba kuna siku alikuwa amekaa na bidada, akamwambia kwamba anatamani siku moja kuwa mwimbaji mkubwa sana katika jiji la New York. Hivyo mwamba kaamini kabisa binti atakuwa kwenye huu mji. Basi kila alipokuwa akimaliza kazi anatoka anaingia kitaa, anatafuta sehemu ambazo kuna waimbaji na nini, anajaribu kwenda kumuulizia, lakini kila sehemu aliyojaribu kumtafuta hakufanikiwa kumpata. Hii kitu ilimuumiza kweli kweli mshikaji, akajikuta yeye ni tungi tungi na yeye. Rafiki yake alivyoiona hili swala alimuonea huruma kweli kweli yani, akaona njia salama ya kumfanya mtu awe poa ni kumtafutia mwanamke mwingine. Hivyo akamtafutia huyu binti hapa, wakamletea hapa na nini, after hapo wakakaa pembeni. Hawa wawili wakafurahi kweli kweli kufahamiana. Sasa wakiwa katikati ya story, mara ghafla akaja huyu mchizi hapa na kumpa taarifa mshikaji kwamba kuna binti wa Kihindi anaimba kwenye klabu fulani hivi. Mwamba alitoka hata bila kumwaga mwenzake. Sasa rafiki yake alipoligundua hili ikabidi kumfuata chapu pale na kujaribu kumzuia, lakini mwamba hakutaka kabisa kumsikiliza rafiki yake. Huyu mchizi akamwambia kwamba achana na huyu mwanamke, mara kibao sana amekuwa ni wa kukuumiza tu, achana naye rafiki yangu, ndio maana nimekuletea huyu binti, yuko sawa kabisa, jaribu kuanza maisha mapya na huyu mtu. Lakini mshikaji hakutaka kabisa kumsikiliza rafiki yake. Alichokifanya ni nini? Alimpush kule, after hapo huyo akaanza zake mwendo, yani ni wangu wangu, anamwahi mpenzi wake. Sasa Madhav kipindi anakimbia anakumbuka hata mama yake alimzuia asije New York.
Nia na dhumuni hataki kabisa huyu mchizi akutane na yule binti, lakini mwamba ndo kashaamua. Basi mchizi alipofika kwenye klabu akataka kuingia kichwa kichwa tu, walinzi wakamzuia. Mwamba aliforce na kuingia ndani na akakuta mwanamke mwenyewe aliambiwa sio yeye. Basi walinzi walimtembezea kipigo cha kutosha yani, kisha wakamlaza rumande. Kesho yake asubuhi na mapema rafiki yake ilibidi kuja kumtoa. Sasa mchizi ikabidi kumwambia rafiki yake kwamba naomba unisamehe kwa kila kitu nilichokifanya na kuahidi kumsahau kabisa Lia kwenye maisha yangu, maana naamini kabisa atakuwa ameshafariki, maana ni miezi mitatu atakuwa ameshafariki, maana ni miezi mitatu sasa imepita, na ugonjwa aliokuwepo nao sidhani kabisa kwamba anaweza akasurvive mpaka leo. Baada ya siku kadhaa kupita, tunaona mwamba kaamua kumsahau kabisa Lia. Kwa sasa ameamua kupambana tu na majukumu ya kazi. Akipata chansi anakutana na yule mrembo ambaye aliunganishwa na rafiki yake, na pole pole wakajikuta wanazidi kuwa karibu siku hadi siku, na huyu binti akajikuta anampenda kwelikweli mshikaji. Maisha yakazidi kusonga. Sasa leo ilikuwa ni sikukuu ya Krismasi. Mwamba amerudi nyumbani hapa, akakuta shemeji yake pamoja na mchizi wake wamemwandalia party pale, hivyo akawa wamemfanyia surprise. Mshikaji akafurahi kweli kweli yani. Baada ya kuenjoy wakaplay pale, kuna movie fulani vimeandaliwa. Huyu ni yule binti anaitwa Anshka, alikuwa anaelezea hisia zake kuhusiana na Madhav. Sasa mchizi kipindi anatazama pale hii video, akatazama kwa nyuma kidogo, kuna mwanamuziki alikuwa akipiga gitaa pale, akimtazama vizuri ni Lia. Hii kitu ilimnyima vibe kweli kweli yani. Sasa mwamba anamjua Lia, naye akawa amefanikiwa kugundua hili. Mwamba ikabidi kutoka kinyonge sana. Mchizi akiwa chumbani huku na mawazo kama yote, Anshka akamfuata, akampiga denda pale. Hakika anampenda kweli kweli huyu mwamba. Lakini mwamba akaonyesha kabisa support kwa huyu binti. Akamuuliza tu, naomba uniambie ni wapi uliporekodia ile video. Bidada akabidi kumwelekeza tu, maana ukweli wote anaujua. Basi mchizi akatoka wangu wangu. Akajaribu kusimamisha teksi kwa kuwa ilikuwa ni siku ya Krismasi, hivyo teksi zilikuwa bize kinoma yani, na hata treni tayari ilikuwa imeshapita. Mwamba akaona sio kesi, migusi ninayo, ikabidi kukimbia tu kuwahi eneo la tukio. Alipofika hapa, alipotaka kuingia ndani, mlinzi akamzuia. Mwamba akabidi kubembeleza pale na kumuomba na kumwambia, samani, kuna kitu cha thamani sana, tafadhali bro, mimi ni mwanaume mwenzako na kuomba niruhusu niingie. Basi huyu mchizi alikuwa ni mwelewa sana, akamruhusu mwamba akaingia ndani. Alipoingia ndani hakuamini macho yake. Ni kweli bana, mlembo anayempenda miaka yote yupo hapa, anatumbuiza tu, anapiga gitaa mdogo mdogo. Binti alivyomuona hakuamini macho yake, ikabidi kunyanyuka na kumfata. Haamini kila alichomfanyia, bado mwamba anampenda tu, na mpaka leo ameamua kumfata huku. Bidada ilibidi kumtunuku pale denda denda kama lote, juisi ya embe, mango, parachichi na nini hapo vimechanganywa ndani yake. Haikuishia hapo mwanangu, wakapelekana geto, show ikatembea ya nguvu. E bana, wanantamanisha, sema mi bado mtoto mdogo. Sasa baada ya miaka mitatu kupita, tunamuona Madhav pamoja na Lia wamesharudi kijijini kwao huku na wana mtoto mkubwa wa kike. E bana, hakika ni furaha imezidi kutalanta hadi kwenye maisha yao. Na hapa ndio inakuwa mwisho wa mzigo wetu. Lakini kabla tujamaliza, nipende kukukumbusha kama shabiki yangu namba moja, usisahau kudondosha like yako, comment, share pamoja na kusubscribe mwanangu. Wewe utakuwa ni mshindi kwenye akaunti yangu na nakukubali sana shabiki yangu, naahidi kukuletea kazi nyingine kali zaidi. Jina langu ni Jordan, tukutane kwenye recap ijayo.